Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya Jumatatu ya juma la mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii ya leo, Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya majibu ya Yesu Kristo dhidi ya waandishi. Somo la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 22 hadi ya 30. Waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akikabiliwa na shutuma katika utendaji wake wa kazi. Waandishi wanatilia mashaka nguvu zake katika utendaji wake, hasa pale wanaposema ana Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu anashutumiwa kuwa na Beelzebuli kwa kuwa ameweza kutenda miujiza ya kuondoa pepo. Waandishi kwa jicho la kibinadamu walimuona Yesu katika hali ya kibinadamu na binadamu asiyestahili kuyatenda makuu ya Mungu, bali kwa msaada wa pepo mkuu. Yesu anajibu shutuma hizo zenye lengo la kuwasadikisha watu kuwa yeye si kitu bali ni kibaraka wa shetani. Kwa mfano huu, awezaje shetani kumtoa shetani? Kwa maneno mengine, inawezekanaje tawala moja kujipinga? Yesu Kristo alitaka kusema yeye angekuwa ana ushirika na pepo mkuu kama alivyotuhumiwa na waandishi, basi asingelithubutu kusema hata neno moja juu ya pepo. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba kwa hali ya kawaida mtu atendapo jema anastahili pongezi. Yesu Kristo alikuwa akifanya kazi njema ambayo kwayo ilistahili pongezi, kwani watu walisumbuka na pepo, naye kwa kuliona hilo aliwaondoa pepo ili waweze kuishi kwa furaha na amani. Mara kadhaa katika maisha yetu hupingwa kwa kutenda mema au mazuri, lakini sababu kubwa si lile jema au uzuri tutendalo, bali yale mengine tunayoyatenda wengine wasioweza. Na sasa mbinu za kufisha karama za wenzetu huanza. Bila shaka hawa waandishi wangekuwa na uwezo wa kutoa pepo, ninadhani wasingelimshutumu Yesu. Mara kadhaa tunawapa watu sifa wasizostahili, sio kwamba wanaostahili hawapo, wapo, bali ubinafsi na chuki zetu hupelekea kutokuona mema ndani ya wenzetu. Aidha, Yesu anatupatia fundisho muhimu anaposema shetani hawezi kumtoa shetani, au kwa maneno mengine, baya haliwezi kufuta baya, au ovu haliwezi kusafisha ovu, bali jema laweza. Hali kadhalika Yesu anaonyesha kwamba utawala wa shetani hauna nguvu mbele za Mungu, na kwayo dhambi zote watasamewa wanadamu na kufuru zao, isipokuwa ile ya kumkufuru Mungu Roho Mtakatifu, yaani yule Atakaye dharau na kukatia tamaa kazi ya Mungu hatasamehewa. Aidha, tunafundishwa kwamba sio mara zote katika shughuli zetu njema tutapokea pongezi stahiki, bali tunaweza pokea matusi, kejeli, shutuma, kusingiziwa kwa yale mema tutendayo. Lakini tunatakiwa kusonga mbele kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Tuombe baraka ya Roho Mtakatifu ili tuweze kutambua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kumtambua kuwa yeye ni Mungu Mwana mwenye usawa na Baba, anao uwezo wa kutenda lolote bila mipaka wala kikomo. Hivi hatuna budi kudumu katika yeye na kuachana na mahangaiko yetu katika dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Valens Dionisi Mwesiga wa shirika la Mtakatifu Agustino. Ninasoma katika seminari kuu Peramiho iliyopo jimbo kuu la Songea, mkoa wa Ruvuma. Ninasoma mwaka wa 3 wa falsafa.